Asante kwa kuungana nasi, karibu. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusola, ambatana nami katika habari kuu, mwewe, habari kimataifa na uchumi zoni. Kisha Jacob Mbuya yu atakuwepo kupeleka katika viwanja. Mimi nakusisitiza usiondoke.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Miongoni mwa habari kuu usiku wa leo ni serikali imesema inapendekeza kukusanya na kutumia kiasi cha shilingi trilioni 34.88 kwa mwaka wa fedha 2020 2021, ikiwa ni ongezeko la shilingi trilioni 1.77, huku ikijumuisha fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu 2020. Sharifa Mdeme kutoka Dodoma, taarifa yake inasomwa na Sofia Kesi.
Ni siku chache kabla ya kuanza kwa bunge la bajeti, Waziri wa Fedha na Mifugo Dr. Philip Mpango amewasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa na ukomo wa bajeti ya mwaka 2020-2021 katika kikao cha kamati ya wabunge wote chini ya mwenyekiti wake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Dr. Mpango amesema katika trilioni 34.88, trilioni 21.98 ni matumizi ya kawaida, shilingi trilioni 12.90 ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo zikijumuisha na fedha kwa ajili ya uchaguzi mkuu, huku 24.07 zikitarajiwa kukusanywa kupitia mapato ya ndani.
Bajeti hii itaendelea na utekelezaji wa maeneo makuu manne yaliyoainishwa katika ilani, ambayo ni kuondoa umaskini, kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana, kuendeleza vita dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na kuendelea kudumisha amani, ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi na mali zao.
Katika mwaka wa fedha 2019-2020, katika fedha za miradi ya maendeleo zilizopitishwa na Bunge shilingi trilioni 12.25, serikali imetoa kiasi cha shilingi trilioni 6.22 ikiwa ni sawa na asilimia 71 ya lengo, huku fedha hizo zikiwa zimetekeleza miradi mbalimbali mikubwa.
Katika kipindi cha Julai 2019 hadi Januari 2020, mapato ya ndani yalifikia kiasi cha shilingi trilioni 11.87, sawa na asilimia 92.3 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 12.86 katika kipindi hicho.
Spika wa Bunge Job Ndugai akawataka mawaziri kuhakikisha wanahudhuria vikao vya kamati na kutoa nyaraka zote zinazohitajika.
Ningeliwaomba sana waheshimiwa mawaziri, rekebisheni ratiba zenu ziendane na ratiba za bunge, kwa sababu hili bunge letu ni bunge kama mnavyofahamu ndo la salama, ratiba zetu haziyumbiumbi.
Tukitoka huko makao makuu ya nchi Dodoma, hebu tuangalie habari zingine. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam wao wamefanikiwa kumtoa gerezani mwanachama mpya Dr. Vincent Mashinji baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 30 aliyotakiwa kulipa na mahakama ya mkazi Kisutu. Azizi Kindamba taarifa yake inafafanua baada ya kufika hapo gerezani.
Ni nje tu ya gereza la Segerea hapa jijini Dar es Salaam, na humu ndipo ambapo waliwekwa baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada tu ya hukumu pale katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu. Miongoni mwa viongozi hao alikuwa ni katibu mkuu wa zamani wa chama hicho Vincent Mashinji, ambaye kwa sasa amehamia Chama cha Mapinduzi CCM. Mara baada ya kuwekwa jana humu, viongozi wa chama cha CCM mkoa wa Dar es Salaam wameweza kuchangishana na kupata kiasi cha pesa, na leo hii wamekuja kumtoa mwanachama wao huyo mpya. Mara baada ya kumtoa mwanachama huyo, Vincent Mashinji akapata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari.
Kwanza sikutegemea kwamba wana CCM wangelichukua hili jambo kwa uzito kama waliolipatia, kwa sababu mpaka jana baada ya hukumu tumekuwa tukijitahidi kumobilize kama familia kuhakikisha kwamba tunapata uwezekano, uwezesho wa kutolewa, lakini leo by surprise nimeshangaa kuona kwamba wana CCM wameweza kujiunga kwa pamoja na kusaidia kulipa hiyo fine. Niwashukuru sana na inanipa faraja kwamba sasa niko kwenye chama dume tayari katika kutoa mchango wangu katika maendeleo ya taifa langu. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana wana CCM.
Mara baada ya kuzungumza, Vincent Mashinji. Tukapata pia nafasi ya kuzungumza na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Bwana Humphrey Polepole, ambaye yeye ameelezea namna ambavyo mchakato umetumika kuweza kumtoa mwanachama wao huyo mpya.
Na napenda kuwatangazia kwamba ndugu Vincent Mashinji, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, yuko huru na sasa yuko tayari kuendelea kuchapa kazi ya Chama cha Mapinduzi na kupeleka maendeleo mbele.
Mara baada ya Vincent Mashinji kuweza kutolewa gerezani na chama chake cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wenyewe leo hii wameendelea kutolewa gerezani, akiwemo mbunge wa Kawe Halima Mdee, lakini pia Esther Matiku pamoja na Esther Bulaya. Zoezi la kuendelea kuwachangisha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema linaendelea katika mitandao mbalimbali. Wanachama wameshauriwa kuendelea kuchanga ili viongozi wao waweze kutolewa gerezani katika gereza hili la hapa Segerea. Mimi naitwa Azizi Kindamba na hii ni Clouds TV Habari.
Asante Kindamba. Hebu tuangalie bado katika masuala hayo ya kisiasa. Halmashauri kuu ya chama cha wafanyakazi cha siasa TLP leo imesisitiza mkutano mkuu wa chama hicho utamthibitisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye ni Rais Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea rasmi wa Tanzania wa chama hicho katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka huu. Azizi Kindamba taarifa yake inafafanua.
Mwanzoni mwa miaka 1999 hadi 2000, chama cha TLP kilikuwa ni moja kati ya vyama vya siasa za upinzani vilivyokuwa na nguvu kubwa, wengi wakitabiria siku moja kushika dola na hatimaye kuongoza serikali. Hata hivyo, mambo yamekwenda ndivyo sivyo, kwani mabadiliko ya hali ya kisiasa yamebadili upepo wa chama hicho, ambapo sasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kinaweka silaha chini na kuamua kumtangaza mwenyekiti wa CCM na rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea wa chama hicho.
Ni kuthibitisha jina la Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea pekee, tunaweza kusema wa chama cha TLP. Kwa hiyo siku hiyo mkutano mkuu utamthibitisha.
Wanasiasa wengi wa upinzani wanasema Rais Magufuli amezuia demokrasia nchini, lakini kwa TLP wao wana mtazamo tofauti.
Walikuwa wanamsingizia hapendi upinzani, anataka kuwa upinzani. Kwa hiyo kile kitendo cha kuwaita wapinzani Ikulu ni jambo linalozidi kuonyesha utayari wa rais wa kushirikiana na upinzani.
Mapambano dhidi ya elimu ni moja kati ya mambo ambayo chama hicho kimevutiwa na Dr. Magufuli.
Tulivyomuona anavyohangaika na swala la elimu, elimu ya bure kwa vijana wetu ni jambo kubwa sana.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, mengi ya tajiri.
Haya, bosi huyo wa Parole na mwenyekiti wa TLP Mrema akieleza namna ambavyo watamthibitisha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Jenerali Marco Gaguti amepokea na kukabidhi vitabu zaidi ya 175,253 vya kiada kwa idara ya elimu vinavyotolewa na serikali nchi nzima ili vitumike kwa shule za msingi na sekondari na kuondoa upungufu wa vitabu uliokuwepo mkoani humo. Taarifa ya Benson Eustace kutoka mkoani humo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Achana na dhana kwamba ukitaka kumnyima maarifa Mtanzania, weka maarifa hayo kwenye maandishi. Hiyo isitoshe kuwa sababu ya kuona vizazi vijavyo havipaswi kupewa elimu ya kujisomea vitabu. Mkoani Kagera, hamasa ya kusoma inaonekana wazi wazi kwa wanafunzi wa mkoa huo, na hapa afisa elimu wa mkoa anaelezea uhaba wa vitabu ulivyokuwa tatizo sugu kwa shule nyingi.
Tangu Januari mpaka Machi hii hawakuwa na vitabu vya kiada. Walimu walikuwa wanatumia vitabu vya ziada kuwafundishia. Lakini kwa sasa tatizo litakuwa limekwisha kwa sababu mzigo wa shule za msingi uliopo hapa ni kwa ajili ya darasa la sita. Kwa upande wa sekondari ni baadhi ya masomo ndio ambayo yalikuwa na upungufu, lakini vitabu vilikuwepo, vilikuwa vichache, na sasa vimeletwa. Tunaamini nao kwa masomo ambayo yalikuwa na upungufu, upungufu utakuwa tena umepungua, utakuwa umepungua.
Kagemulo Rupanka ni mkuu wa shule ya sekondari Rugambwa. Anaishukuru serikali kwa kutoa vitabu vya nukta nundu kwa wanafunzi wenye ulemavu, huku Ivona Emmanuel ambaye ni mwanafunzi wa shule hiyo Akieleza jinsi vitabu hivyo vitakavyowasaidia.
Tuko na hamu ya kuvitumia kwa maana kwamba sasa wataweza kujisomea, pamoja na kwamba watakuwa darasani, lakini wakitoka basi wanaweza kujisomea. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya walimu wote tushukuru serikali kwa kuliona hili na tuko tayari kuvitunza na kuvitumia.
Kulikuwa kuna tatizo kubwa sana kwa upande wa wanafunzi wenye ulemavu au wenye elimu maalum, kwa maana ilikuwa inachukua muda sana kwa mwalimu atenge muda wake baada ya masomo kwenda kukaa tena na wanafunzi aanze kutafsiri kwa nukta nundu.
Brigedia Jenerali Marco Gaguti ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Akizungumza baada ya zoezi la kukabidhi vitabu hivyo, anatoa wito kwa wamiliki wa shule binafsi mkoani humo.
Basi ukatumia vitabu hivi kwa matumizi endelevu, vikatoe msaada wa kujifunza kwa urahisi na kufundishia kwa leo na kesho. Sababu ni jambo moja kupokea vitabu, ni jambo la pili kuvitumia, lakini jambo la tatu kuvitumia na kuvitunza.
Haya, vitabu vya kiada. Sasa ni wasaa wa mwewe. Karuka wapi mwewe? Unataka kuona? Huyo hapa.
Ndugu zangu, Mwewe leo anampongeza aliandaa ziara ya waheshimiwa hawa kuja katika eneo hili ambalo miundombinu yake ya barabara ipo dhoofu hali. Maana kama mngewaambia juu ya uharibifu huu, pengine wasingeamini na majibu yake yangekuwa subirini jua litoke ili tulete greda. Lakini mtasema nini ili mweleweke zaidi ya hiki ambacho wakuu hawa wanakiona? Ndiyo, huu ndio uhalisia wa barabara hii ya Lumwago na Mbagala huko Mafinga wilayani Mufindi Iringa. Kama magari yenu maarufu kama Kilimo Kwanza, Mikonga na Hardtop yanayotumia mfumo wa 4-wheel drive yanakwama, wataweza wakazi hao wa Lumwago? Hebu ona wananchi ambao wamewakilisha kilio chao kwa muda mrefu cha kutengenezwa kwa barabara hii walivyo msaada kwa wahusika hawa ambao magari yao yanakwama wakielekea kwenye majukumu yao. Mmeona eh? Na huku wanakokwenda kama hawataishia ngamani sijui, maana mvua zinazoendelea kunyesha zimeacha mashimo kama siyo mahandaki. Watapitaje hapa? Ndugu zangu, msafara huu una wakuu wote wa idara ya wilaya ya Mufindi na mkoa wa Iringa. Anachokitarajia mwewe ni kuwa mvua zikiisha tu mkeka utapita hapa ili kuwapoza machungu wanayowapitia kwa sasa, ikiwemo watoto kushindwa kwenda shuleni kutokana na uharibifu huu. Kutoka Lumwago na Mbagala, halmashauri ya mji wa Mafinga wilayani Mufindi, mwewe ameonyesha, halafu huyo anaruka zake mwewe.
Karuka mwewe. Tukirejea tutakuwa na haya.
Hitaji kwenda na muda, ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.